Apate na yeye agombee mjini hapo.
Unataka fomu ya nini?
Anataka agombee sasa, amekuja anataka fomu.
Fomu ya uongofu wapi?
Ile atakuwa fomu alisahau, ile anaitwaje ile? Ile fomu alikuja anasema ya wokovu ile, anataka aende apate ile Yesu.
Unataka kuokoka.
Anataka ile aende apate ile Yesu kule, ile namna gani? Na wewe nasema tena aokoke, mbona anachanganya?
Na kwa
Wewe mbona anakuja anachanganya? Mimi amekuja amesema anataka fomu. Wewe nasemaje tena namna hiyo?
sasa Babarai, umesikia rafiki?
Eh.
Wewe si unataka wokovu?
Kwani wewe hapa amekuja saa ngapi?
Mimi nakupokea wewe, unaona unataka wokovu.
Na wewe anauliza hapa amekuja saa ngapi?
Mimi nakupokea wewe, mimi ndo mhusika hapa.
Nahusika hapa? Eh, nausa nini hapo?
Mimi nawapokea wageni kama wewe ni
Na mbona mimi amekuja hapa hata hajapokelea yoyote hapa?
unataka kuokoka?
Anaokoka mimi hapana, sio aokoke. Mimi amekuja anataka ile fomu ya wokovu.
Aha. Kwa hiyo wewe unataka kugombea.
Eh. Eh, nilikuwa nataka apate ile jimbo ile ya Yesu ile na yeye apokee.
Kwa hiyo upo tayari kubatizwa, kuongozwa sala ya toba ukabatizwa.
Anabatizwa ndo namna gani hiyo anakuwa?
Maji mengi.
Ah, maji hapana, Masai hiyo maji. Unatakaje awekaje Masai kwenye maji? Wewe unataka hapa ya ama namna gani unataka hiyo? Mbona anachanganya lakini eti?
Sasa rafiki,
Kwanza wewe hapa amekuleta nani?
mimi hapa ameniweka Yesu na mtumikia.
Yesu amekuja hapa ameonekana, mbona hajaonekana hapo? Yuko wapi?
Wewe si unataka wokovu?
Ah, naonesha kwanza huyo Yesu amekaa wapi?
Ya rafiki, wokovu wewe nitakupiga magoti hapa ili nikuongoze sala ya toba nikakubatiza.
Eh. Sasa anapiga na magoti na huyo sala tena akuja hapa tena huyo sala hapa tena na yeye akuja. Mimi hataki huyo sala, mimi amekuja hapa alikuwa anataka fomu. Sasa kama wewe hata fomu hauna sasa anatakaje hapo? Masai anasumbuliwa tu hapa bana. Mimi ile kwanza anaondoka. Wewe kwanza namna gani ina wewe nakaa hapa?
Rafiki, sikiliza kwanza rafiki, umesikia?
Eh, ndio.
Rafiki, tuliza kwanza mori.
Moli ameacha kule.
Ukitulia wewe nitakuwa kwanza
Tulia ndio namna gani huyo tulia amekuja hapa.
nitakuwa mimi nikuombee kwanza.
Anaomba nani analombolea mimi hapana, sio anaomba ramia ombi. Ile anaomba ile iko barabarani ule anakaa barabarani ule anaomba. Wewe natakaje bana?
Sasa wokovu gani bila maombi rafiki?
Ametaka fomu, wewe hana fomu, achana na mimi anaenda.
Babara, njoo kwanza.
Anakujaje?
Umesikia? Njoo, njoo, njoo. Njoo nikwambie.
Eh, namna gani?
Unapokuwa wewe unataka wokovu.
Alikuwa anataka fomu ya wokovu.
Fomu ya wokovu.
Eh.
Sasa fomu ya wokovu hapo umepata.
Anaikuwa
Fomu ya wokovu.
eh.
Ngoja nikupe fomu ya wokovu, wewe piga magoti. Nikuongoze sala ya toba. Si unamjua Yesu?
Unaona amekuja hapa, unaona anachangalanya. Wewe anakuwa amewela wewe, anachangalanya. Anapigaje magoti ili apate huyo fomu? Ule anaandika na makaratasi, wewe nakujaje hapa anachangalanya. Mimi hapana. Wewe kwanza atakuwa sio mtu ya fomu, wewe itakuwa ni Masai mwishi. Achana na namna gani?
Sasa rafiki umesikia? Rafiki sikiliza, sisi hatuachagi mtu aliyokuja kuokoka akaondoka, kwa sababu hii mimi kazi yangu ni kukufanya wewe uwe kiumbe kipya. Ya kale yapate kuisha ukafanyika kuwa.
Kana kwaje? Mimi hajakuwa kiumbe lipya hilo amekuwa hivi anachana.
Sasa rafiki,
Wewe bana ngoja kwanza. Kwanza na namna gani mimi anapiga anasumbuliwa mimi hapa.
rafiki, rafiki njoo.
Ah, na nakujaje? Nakuja rafiki namna gani?
Rafiki, umesikia? Wokovu ni kuokoka. Kuokoka tunaenda mbinguni wote, safari ni mbinguni.
Nakuaje? Anasafiri na kwenye gari ama
Tunapewa mabawa, tunaruka kama ndege.
anabana na mabao. Wewe anakuwa hivi mwana anakuwa na wokovu.
Hapana rafiki, nimekwambiaje rafiki?
Namna gani sasa anakuwa hiyo nasema anakuwa na mabawa anaruka ana mbona hata Masai anapandisha moto ama anaweka anaona na naona anatakaje?
Hapana rafiki, nimekwambiaje? Rafiki, mimi ni mtumishi wa Mungu rafiki, usinipige.
Mtumishi inakuwaje?
Usinipige mimi.
Sasa wewe ndio leo atakuokosa wewe leo.
Rafiki, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yaani anapiga magoti wewe sasa.
Unaona mimi napiga magoti?
Eh, piga.
Haya, njoo na wewe upige magoti tu nikuongoze sana. Ndani yangu anaenda kwa mimi mwenyewe nipate kuicontrol akili yangu ili niende sawa na vile vitu. Kwa sababu vikinishinda sasa nitakuwa nimeharibu yani kile nimepewa na Mungu. Umeona bana? Sema unajua nini?
Mimi nitafanya kama jinsi kilivyokuja sasa kile kitu, au sio bwana? Mimi kilichonijia kwa sasa hivi kwanza, yani maana mimi nitakuwa kwanza maisha yangu kwanza mimi nawaza kumtumikia Mungu sana. Kwa hiyo kama Mungu atanipa labda kuwa muigizaji mkubwa yani duniani, nitafanya hiyo kazi. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na akinifanya Mungu kuwa ni mwimbaji, yani ina maana nafanya kila kitu kiukubwa sana, ni kiukubwa zaidi yani. Ili mradi tu yani ile talanta inazidi kuongezeka.
Onyesha talanta sasa.
Nionyeshe talanta. Ai bwana wewe. Tuseme hata hiki kicheko ni talanta.
Ngoja.
Wewe umesikia?